Msikilizaji anauliza kwamba mtoto wa nje ya ndoa tunamnasibisha na nani? Na mama yake tunapomuita kwenye ubini, au tunamnasibisha na baba yake ambaye amezua hilo tatizo?
Tabia yangu kwanza kuuliza swali mimi nakasirika kweli. Kwa nini? Swali imeulizwa sana. Yaani Waislamu kunywa pombe na nguruwe, nguruwe hawezi kula, lakini anaweza kufanya zinaa. Mtoto ndoa anayo, sio sahihi. Funga ndoa ni nini? Huyo mahari mtu babake kila kusha kitu unadharau wewe, una kawaida. Hii tabia ya kizungu, unatembea naye mwanamke, baadaye naona watu washafika 70, sasa watoto mjukuu wanakuambia sisi tutafunga harusi yetu kwa muda wote unifichi. Hayo ilikuwa tunaonjana tu. Hii tabia mbaya kwa watu magharibi. Sasa nje wa ndoa ulama wameongea, iko aina mbili, iko nje wa ndoa na mama yake yuko ndani ya nikah. Huyu baba wa nikah baba yake, au Mtume hadithi anasema kama mama yake hayuko ndani ya ndoa na huyu baba yake kaa naye, mama wanasema huyu amita Abdullah kama Ahmad bin Abdullah, si maana yake wake Abdullah, wanasema watu wote ni Abdullah. Sasa mimi naitwa Qadir bin Abdullah. Mtu ambaye yuko nje ya ndoa, mtu wa zina, hajasema uongo kweli, babake ya katika waja wa Allah. Wengine anasema kwa Ibn Qayyim, ana huyu baba yake kidamu, lakini sheria haitambui. Tabeba jina lake, tabeba kila kitu, kosa sio kosa lake, amrithi kweli, lakini lazima aambe yake mapema. Lakini mtu kama yuko hai, sheria imekubali kutoa yake kama zawadi, ni ju'l au hadia, sheria hajakataza. Alafu mimi sipendi mtu sio na miaka 60 70 mtu mtoto wake eti akwambie mimi leo kweli huyu kaka yenu huyu konja ndoa mimi zazaa, lazima useme kweli. Hiyo dini nasema hivi, kwanza tafdhah nafsak, watoto kumbe wazee walikuwa wazinifu, ufungulie njia watoto wako. Ya pili, wewe unatangaza dhambi umefanya, wewe masi Mola wako kana sir. Yuko hadithi angalau si sahihi, maanahu kad yakun sahihi, idha bulitum fastatiru. Wanasema maanahu sahihi. Mtume katika hadithi sahihi anasema sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati muafa illa almujahir, ummati wangu wote yani wako salama, hawana ugonjwa, isipokuwa watu wanatangaza maasi. Mtu anaona hafanyi maasi, mzee, mimi nilikuwa zamani nafanya hivi zina, nafanya hivi, nafanya hivi, kila mama sita siku moja anambita siku nini, anafaharisha. Kumbe huyu mbaya kuliko mtu ambaye anastiri na asi, lakini anajuta. Sasa huyu mimi nakubali kauli Ibn Qayyim, babake alikuwa huyu. Kwa nasema hivi, mtoto anatakiwa cheti ya kuzaliwa, sio kama zamani watu wanakaa hivi tu, hamna shule mimi. Nataka asome shule, cheti ya kuzaliwa wataandika nini? Niambie, wataandika nini?
Jina la baba.
Sasa kama mimi sio babake. Sasa huyu future yake yote unamharibu, wakati kosa sio kosa lake, kosa ni baba na mama. Wala taziru waziratun wizra, wala usiambie wewe uko nje ya ndoa, atumie jina lako, lakini kila kitu panga asikurithi. Ni mapema pangu bana, mimi naona mtu wangu huyu baada ya kukorofishana, mimi namba yake mapema, unaandika wasia. Uombi kama mirathi kama zawadi. Hii kauli Ibn Qayyim inakubaliana naye, lakini baba itakuwa babake huyu kama itajulikana babake. Kama hajulikani babake ilikuwa bita njia, Beba nasaba ya mamake, yantasib ila akhwalihi. Naam.